I protected it! You useless prick! I found it! It's mine!
Yo, leo naenda kuzungumzia movie ambayo inaitwa Gold ya mwaka 2022. Picha inaanza kuonyesha treni ambayo inapita kati kati ya jangwa, na ndani ya treni hii yupo jamaa ambaye anaonekana amechoka na maisha. Jamaa huyu anaitwa Vigli. Vigli anakula mkate na mbele yake kuna mwanamke ambaye anamtazama huku akiwa anabembeleza mtoto wake. Baada ya muda kidogo treni inasimama na Vigli anashuka, ila anamwachia mkate yule mwanamke alikuwa ndani ya ile treni. Baada ya kushuka, Vigli anaenda katika duka ambalo lipo karibu na aliposhuka, kisha anamuuliza muuzaji kama kuna mtu amemwona, lakini muuzaji anakaa kimya huku akiangalia TV. Vigli anamuuliza toilet iko wapi? Jamaa anamwelekeza, lakini kwa kutumia lugha ambayo Vigli haijui. Vigli anaenda na anakikuta choo kikiwa kichafu na chenye wadudu wengi, lakini kutokana na mwamba kuwa amebano anakitumia hivyo hivyo. Akiwa anaendelea kujisaidia, anasikia sauti ya mwanaume ikimuuliza kama anaenda kwenye compound. Jamaa anamjibu ndio, kisha muulizaji anaondoka. Baada ya Vigli kutoka toilet, akawa anajimwagia maji kichwani, akasikia sauti ya mwanaume tena ikimwambia kwamba asichezee maji. Sasa safari ya Vigli inaanza ya kuelekea kwenye compound akiwa na dereva wake ambaye anafahamika kama Case. Vigli anajaribu kuwasha AC ya gari, lakini Case anamkataza na kumwambia atasababisha kuharibika kwa engine ya gari. Baada ya safari ya muda mrefu, tairi ya gari inapata pancha, hivyo unalazimika kuibadilisha tairi. Wakiwa wanaendelea na harakati za kubadilisha tairi, wanaona mbwa mwitu wawili wanapigana. Case anawafukuza, kisha anamalizia yule ambaye amejeruhiwa. Sasa wanamaliza kubadilisha tairi na wanaendelea na safari yao kama kawaida. Inafika usiku, wanasimama tena ili kupumzika na kesho waendelee na safari tena. Majamaa wawili wanaonekana wakipiga stori huku wakiwa wamewasha moto. Case anamuuliza Vigli sababu ya kwenda kwenye compound. Vigli anamjibu kwamba anaenda kutafuta maisha. Case anamwambia kuwa compound sio sehemu nzuri, kwani kazi nyingi huko ni ngumu. Vigli anamjibu kuwa yeye ni mwamba na haogopi kazi ngumu. Asubuhi safari inaendelea kama kawaida, na this time around Vigli anaendesha gari huku Case akiwa amelala. Kutokana na jua kwa kali huku jangwani, Vigli anawasha AC, anasahau alichoambiwa na Case. Baada ya kuwasha AC ndani ya muda kidogo tu, injini ya gari inajizima. Case anainuka na anamlaumu Vigli na Vigli anamwomba msamaha. Wanashuka ili kuiacha injini ipoe. Vigli anaona kitu kama jiwe kubwa, analisogelea ili atizame na anagundua ni gold. Anamwita Case. Case anamwambia kuwa waichome na moto, ikibadilika rangi sio gold na isipobadilika rangi ni gold. Wanafanya vipimo vyao na wanagundua kuwa ni gold. Wajomba wanajaribu kuitoa lakini inashindikana. Wanaenda kutafuta kuni ili wawashe moto ili waweze kuwadhibiti mbwa mwitu usiku. Sasa wanakaa chini na wanakubaliana kwamba mmoja inabidi arudi mjini kwenda kuchukua skaveta ili waweze kuja kuitoa hii gold. Case analazimika kwenda, anamwachia Vigli maji, chakula, kisu, simu ya satellite na tenti. Anamwambia avitumie vizuri kwani yeye atarudi baada ya siku 5. Kisha anaondoka zake. Baada ya Case kusepa, Vigli anaenda kutafuta kuni kwa ajili ya kuja kuwasha moto ili awadhibiti mbwa mwitu. Usiku unafika na Vigli anaonekana akiwa amewasha moto na akiwa anapasha chakula chake. Baada ya kula analala. Asubuhi inafika na anasikia simu inaita, anakimbilia ili apokee lakini inakatika. Sasa Vigli akiwa anatembea tembea anaona mabaki ya ndege iliyoanguka, anaamua kuifuata, anaamua kuitumia kama malazi yake, lakini anakumbuka ameacha gold kule, hivyo anaamua kuchukua vipande vipande vya mabaki ya ndege ili akajenge kisehemu cha kupumzika karibu na ilipo gold. Akiwa ametulia, bwana Vigli anapata wazo avunje kipande kwenye gold, anafanikiwa. Kisha anasikia simu inaita, ni Case. Anamwambia kuwa siku za kurudi zimeongezeka kwani gari yake engine imekuwa ikichemka sana. Vigli anamwambia Case kuwa amefanikiwa kuvunja kipande cha gold, lakini Case anamwambia asiondoke, aendelee kuilinda gold, atajitahidi awahi kurudi. Baada ya muda Vigli anaamua kwenda kwenye ile ndege tena ili achukue vipande vingine tena, lakini ghafla anamwona mtu anakuja alipo. Anaamua kujificha ndani ya ile ndege. Kwa bahati mbaya ilikuwa ashaonekana. Mtu huyu ni mwanamke, anajaribu kumsaidia Vigli kwa kumpa chakula na maji, lakini Vigli anakataa. Anazidi kumpeleleza Vigli, anamuuliza umefikaje ndani ya hili jangwa? Mjomba hataki kujibu. Mwanamke huyu anaona sehemu ambayo Vigli amejenga kibanda, anakisogelea na anajaribu kukibomoa ili Vigli aondoke. Vigli anampiga na chepe kichwani na kwa bahati mbaya mwanamke huyu anafariki. Vigli anachimba shimo na anamfukia, lakini mbwa mwitu wanachimbua na kumtoa. Sasa Vigli anaamua kuchukua mwili wa mwanamke huyu na kuburuza hadi mbali na anaochoma moto. Usiku unafika, analala na asubuhi inafika. Vigli anaamshwa na simu inapoita, ni Case. Anamwambia kuwa amefanikiwa kupata skaveta, lakini anamwambia atahitaji muda zaidi ili aweze kufika hapo kwa sababu uzito wa skaveta unasababisha gari yake kuwa nzito, hivyo gari inashindwa kukimbia. Okay, Vigli akiwa ametoka kutafuta kuni kwa ajili ya usiku, kimbunga Kinakuja, anakimbia na kwa bahati mbaya anaangukiwa na mti, kisha anapoteza fahamu. Anapofungua macho anamwona mwanamke ambaye amefanana kabisa na yule ambaye alimuua. Mwanamke huyu anamnywesha maji alafu anaondoka. Vigli anafungua macho vizuri ili amuone mwanamke huyu, anakuta hakuna mtu, hivyo anakonkludi kuwa atakuwa amedata tu. Baada ya muda kidogo, Vigli anamwona tena yule mwanamke. Mwanamke huyu anamuuliza Vigli kama amemwona dada yake. Vigli anakataa kumjibu. Baadaye Vigli anapoamka anakuta amezungukwa na moto na mbwa mwitu pia wamemzunguka. Anamtafuta Case, anamuuliza yupo wapi.